Nikirudi Dar Jumanne, naomba niende ofisi za Manara TV nikafanye usafi kama nilivyoahidi, lakini pia Yanga wakipita nusu fainali, naomba siku hiyo hiyo ya Jumanne ninyolewe nywele. Hii naomba ifanywe serious. Twitter ya kwake Stan Bakora niko naye hapa. Wewe bwana, kama kawa umesharudi sasa, umefanya usafi kwa watu?
Naam, naam. Kama kawaida. Nimerudi. Hapana.
Kwa nini? Ahadi hiyo uliweka na ukasema ifanywe serious.
Timiza ahadi moja.
Nywele umenyolea.
Nywele wamenyoa.
Hebu tuone.
Ah, nywele wamenyoa.
Tunataka kuona bwana kama ahadi.
Tizamiki mara mbili kichwa changu, yaani huwezi kukitizama. Sikuwahi kujua kama na kichwa hichi.
Ulishawahi kuweka ahadi kama hizi alafu ikatokea, ukiachana na hii ambayo imetokea sasa hivi?
Hamna ahadi iliyowahi kutokea kiukweli.
Kuna kipindi ulisema unaweza ukawa mke wa Manara na kwa nini Manara kwanza umekuwa ukimwandama sana yeye?
Yes, ndo analopoka sana kule.
Kwa hiyo na wewe ndo unamjibu.
Eh.
Na safari hii kakuonesha.
Ya, kiukweli mtu unajua kuna mtu amenichoma na alonichoma nimeshamjua, ajiandae tu.
Nani? Sasa kakuchomaje wakati na ulisema mwenyewe?
Ah, nimesema lakini sasa mimi hakuna ambayo nimewahi kusema afu ikatimia. Ila safari hii naona watu wameninyoa. Jack, angalia tu kwa hivi.
Mbona kichwa kikali bwana Stani bwana, tuoneshe.
Unamjua Kalungu yeye?
Exclusive bwana, tuone.
Ah, wewe wakione tu hivi eh.
Sema kizuri tu. Sasa si ndio inabidi baby akuone kwamba ndo kampenda mtu wa namna hii ikitokea siku.
Ukiona indonga hii. Najiona ninavyoenda kuachika. Naenda kuongeza chuki ndani ya mioyo ya watu baada ya kuona kichwa changu.
Hivi unadhani ni sawa kwa mtu kuweka ahadi kwenye vitu kama hivi vya kwenye mipira hasa hasa inapocheza Simba na Yanga?
Mimi nadhani ziwe tu ahadi ambazo zinaweza kutimizika.
Kama hii ya kunyolewa nywele.
Kama hivi za kunyolewa nywele, ziko zingine zinaweza kutimizika.
Sio zile za mtu kwamba anaweza kuwa mke wa fulani wakati wewe ni mwanaume.
Mengine yanakuwaga tu kwa ajili ya kuchangamsha hii game, lakini sidhani mengine yanaweza kutokea, ila kuna zile ambazo zinaweza kutimizika kama hii ya kunyoa. Kiukweli japo sikutarajia, lakini
Sasa pale lakini si tunakuona Manara mwenyewe ndo anakunyoa, ina maana ulienda au yeye ndo alikufuata?
tumekutana Morogoro. Sio, umeelewa? Tumekutana Morogoro, tulikutana hotelini, baadaye nikakwepa kwepa, kukaja baadaye kuna sehemu ndio maana kuna mtu akanichoma.
Ah, akasema bwana yuko hapa huyo.
Alafu the way mazingira alokuwepo, nikaona tena haina jinsi, kwa sababu pia hakuwa yeye peke yake. Kwa hiyo nikaona haina jinsi, basi inatokea nywele zitakuwa, maisha mengine yataendelea. Jackie, tizamiki mara mbili.
Una neno gani kwa Yanga? Maana umewasema sana, ulisema hawawezi kufika popote. Una neno gani kwao baada ya
Wewe unadhani ile wamepita kwenda nusu finali, lakini wenyewe hawana furaha.
hawaamini yani?
Yaani hawaamini kwa sababu hakuna mpira waliocheza. Wale vijana wa kule Nigeria wamepiga mpira.
Lakini sio Yanga.
Yanga mpira hakuna. Yaani zile mbili za mwanzo zimewasaidia.
Kwani udhani kwamba Simba ama Yanga wanapocheza kimataifa, si tunatakiwa tuwe wamoja? Yaani wote tuwe wamoja, Simba wawe wanawashangilia Yanga na Yanga pia the same.
Inapofika kwenye Simba na Yanga tuacheni kidogo. Yaani lazima tuachalue.
Kimataifa jamani. Tunawakilisha taifa moja ujue.
Hapana, hapana. Inapofika wewe unaona sisi wenyewe tunacheza, wenyewe wanataka wafurahi. Lakini sisi angalia, sisi mpira tumeupiga, yani tumetoka, lakini watu wanasema wao wamekufa kiume.
Ila
Yanga imekuwa kama bahati. Mechi zile za kimataifa haziwezi. Yaani mpaka sasa hivi itambulike, Simba ndio baba ya mpira kwa Tanzania.
okay.
Yeah.
Nice. Tumeona bwana teaser ile wakati Madenge ndo season 2 pale tumewaona ile teaser ile tumeiona watu wamecheka sana kipande ambacho wewe pamoja na Kitale mko pale. Nyie mnajifanya wezi alafu kumbe nyie wezi ndo mmeibiwa. Ile script ilikuwaje pale?
Script imetokea, si unajua mambo ya profesa. Yeah, profesa alipiga simu, wanamuita telescope. Nini telescope? Yeah, telescope maneno ya Kiingereza telescope. Kwa sababu bana tukutane hivi, basi michongo yake kama ile. Katisha, naona kuna watu saizi vichwa vinawauma kidogo. Miaka 9 afu mzee anaumiza sana kichwa, yani ana akili. Kiukweli anani inspire na kifupi kwa mpaka sasa hivi, japo tunaweza tukatofautiana elimu, amenizidi, lakini yeye kiukweli anawezekana akawa ni role model wangu. Kuna vitu anavifanya, hatumii nguvu, hatumii hela, mdogo tu. Pap, na pikipiki yake, yani ana mambo mengi.
Na pikipiki yake.
Pap katokea huku, pap katokea huku. Alafu kila jiwe analopiga lazima utasikia yala, yani utajiwa gizani.
Mtu ajui ni nani lakini tunasikia sauti.
Yeah.
Una neno gani kwa Waswahili? Miaka 9 hii hapa Waswahili tumejipata, bado tunaendelea kuwepo. Neno lolote kwa Waswahili kutoka kwako Stan Bakora.
Ukizungumza Waswahili manake pia ndani yake unanizungumzia mimi Mswahili haswa, na ambao wamewahi kudeti na mimi wanajua Uswahili wangu.
Akiwemo ZQ.
Sasa yamefuata nini?
Tuendelee.
Ambao wamedate na mimi au wale wa karibu wanaujua Uswahili wangu. Mimi ni Mswahili haswa. Yaani mimi naweza nikafika sehemu naulizia miogo napata wapi, ambao pengine kumbe muda huo sehemu hiyo haipatikani. Kwa hiyo mimi nina Uswahili kabisa, na ukizungumzia miaka 9 maanake ndani yake unanizungumzia na mimi. Maana tangu tunaanza tuko wote pamoja. Na niseme tu nitazikwa hapa. Kama EFM.
EFM.
Kama wataalamu wanasemaga si kifo ndo kitutenganishe. Kifo ndo kitatutenganisha. Yaani kifo ndo kitatutenganisha. Maana hii
Kama vile kifo ambavyo kitamtenganisha Dulla Makabila na waganga.
Ehe. Si umeelewa eh? Lakini kifo wanasema ndo kitutenganishe. Kifo ndo kitanitenganisha nini? Maana hii haifi. Kifo ndo changu mimi ndo kitanitenganisha na hii. Huu moto ndo ushawaka.
Dulla Makabila tuzo zake, mpe hongera zake bwana.
Ya, Dulla nimempa hongera, hongera sana Dulla. Kiukweli anastahili kwa kile ambacho amekipata. Anastahili. Ana miupumbavu upumbavu yake mingi mingi, lakini kwenye ile nyimbo yake ni kubwa sana na imefanya vizuri. Ni kijana wangu actually. Na mheshimu na anaheshimu kile ambacho amekifanya, na soon anaenda kuoa. Pengine watu Anamuoa Zai.
Anamuoa yule Zai. Jua kali.
Yeah. Pengine watu ambao hawajui na wapa exclusive. Tulikuwa tunaoa wiki hii. Mwanzo ilikuwa kuoa tarehe 1, lakini ilikuwa imeambatana na shughuli ya mama ya Mei Mosi. Kwa hiyo kuna vitu vikawa vimesogezwa mbele. Lakini pengine wiki hii au wiki hiyo inayofuata huenda tukaoa. Hey.
Unamwangalia sana yule ni mshindi yule bwana wa tuzo wa msanii bora chipukizi wa kike.
Msanii bora tuzo iko wapi? Where is your nani favorite tuzo?
Kwa hiyo Dulla anaoa bwana. Sasa safari yule mke wake yule si ilikuwa bwana anarudiana naye yule mke wake Rahma yule.
Mimi mapenzi sitaki sana kuyaingilia, na nataka nizungumze ile ambayo liko sasa hivi. Tumekikubwa barua tumepeleka, imejibiwa.
Zai.
Imejibiwa, si umeelewa? Na mimi nipo kama msemaji mkuu Japo naye simuamini, muda wote anaweza kanitia aibu akanizalilisha.
wa ndoa hiyo.
Lakini barua tumepeleka, tumejibiwa na tumeshaambiwa kiasi cha mahali na kimeshakwenda. Kwa sasa kilichobaki ni ndoa. Nadhani ratiba zinaungana na kazi kidogo, ndio maana mambo yamekuwa magumu, lakini tuseme I will be there. Yeah.
Neno lolote sasa kwa wanandoa wapya ambao wanatarajiwa kuja hivi karibuni, Zai na Dulla?
Kifupi Dulla amerukaruka sana. Sio, umeelewa eh? Kama kawaida mtu unaweza ukasema binadamu ana sehemu za siri, Dulla za kwake zilishakuwa sio za siri, ni za umma. Sio, umeelewa? Maana zile kama zimepigiwa PA. Kwa hiyo kifupi bwana Dulla hatulie. Na mimi ambaye namuona Dulla ni amependa kweli. Dulla amependa safari hii na ametulia, ametulia, ametulia haswa. Kwa hiyo mimi naendelea kumuombea atulie, na imani pengine kupitia Zai hata mapungufu yake madogo madogo anaweza akabadilika, akili yake kakaa sawa na akafanya vitu vikubwa, kwa sababu Dulla ambaye namfahamu, imani yangu inaniambia ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa zaidi ya hivi ambavyo watu wameviona. Kwa hiyo tumuombee Mungu, mwingine wa kumuombea Mungu na Iwa Mitego, tuendelee naye tumuombee, yupo kwenye wakati mgumu. Amenunua lenji, kila siku ananipigia simu. Najua anataka nione lenji yake, ila nitamkwepa mpaka lipate ajali. Yaani
Toa basi kofia tunamaliza.
Jamani, kichwa changu sio kizuri. Sitamanishi.
Jamani, hizi ahadi mnavyokuwa mnaziweka jamani, ahadi mnazokuwa mnaziweka mwe mnaangalia jamani.
Naiona sura ya baba.
Toa basi tu hivi watu waone Stan.
Actually nimenyoa na naenda kuongeza kipara. Sasa ndio nimejua kwamba baba yupo damuni.
Sasa toa
hii kofia naenda kuongeza chuki na watu.
Utaachika.
Chuki inavyoongezeka. Kichwa hakifai.
Bana, anaitwa Stan Bakora, na mimi naitwa Jackie Charles. Big shout out sana kwa Tuko My Bay pamoja na Raba Kali Kariakoo.